Guys, yo, Rena ameongea after breakup ya after wame break up 6 months after kurudiana wamekuja wame break up. So Rena, watu walikuwa na shida wakiuliza juu, kwani nini ime happen? Hmm? Ni Rena amecheat? Cause unajua watu wanasemanga mwanaume akicheat and then mwanamke atoke ama wakosane na ule mwanaume arudi tena aende abembeleze bibi amforgive ampatie a second chance wakuja wakae pamoja. Kuna wanawake wengine wanakujanga like mwanamke akirudi pale ajarudi tena mtenge like mend your things and all that, ndoa yenu iendelee vizuri. Hapana, kuna ladies urudi kwa ndoa wakikuja for revenge and then after revenge wanaondoka. So after Richie alianza kuachilia tule tu videos ndo hapa na pale, akisema ati akiuliza advice, akiuliza watu kama wenye wako kwa ndoa hivi ndo kuna kuanga ama kuna kuanga aje. Watu walikuja wakajiuliza, Rena, wakaita Rena, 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 kuja tuambie ni nini kilifanyika. Hmm? Unajua saa hii watu hawa trust like Richie, hawezi mtrust cause yeye ndio alikuwa kwanza kwenda kucheat. So hata akikuja ongee bado watu wako na ile bitterness na yeye, like people are bitter, na nimeona hata watu wana transfer the bitterness kwa kina wa Yesu, wa Jesus, my friend, hmm? Because watu wako like wa Jesus wanashindanga kusema, "Oh, marriage works, marriage works." Hmm? Mbona ya kina rafiki yao ina fail? Hmm? But guys, wachani na kuingiza ati the Dominion family. Nimeona hata the whole Dominion family by the way inaingililiwa vibaya sana. Wachani kuwaingiza pale. Kila mtu ako na like life yao, kila mtu kuna vile, Hmm? Because characters zangu si kama zako, watu ni different na kila mtu ametoka from different background, so huwezi kuja kufananisha watu guys. Guys, mnisamehe for the noise, mnajua that shule zimefungwa and yo itabidi tumezoea. Yeah, cause kwanza wa Jesus hii breakup vile watu walianza kuona dalili za breakup tena, wa Jesus hao ndo wanasuffer cause unasikia all the time kina Kabi wakishinda kusema marriage works and all that, inaweza work, and muliona hata ile after ile wakati walikuja wakarudiana and then na wa Jesus wakuja wakaongea wakasema I'm happy that wamerudiana and all that. Yo sahii wameingililiwa. Sahii watu wanasema kazi yao ni kukujanga ile wakati watu wamerudiana, but wakishakosana hawakuji kuaddress, hawakuji kuambia watu kitu, wananyamaza. So guys, mnataka wafanye nini aki? Hmm? Mnataka wafanye nini jamani? Oi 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 oi. We, mafans ni wakali. Hmm? These people ni watakuwa kwanza kukusupport and then kesho watakuwa kwanza kukuattack. Oh my goodness. Oh my goodness. Anyways guys, wacheni tuendelee. So watu wanasema that watarudi kununua rice kama kawaida. Hmm? Because already kitu walikuwa wamezoea. Eh? Na sijui ni aje huyu Richie alikuja kuconvince Rena akatoka kwa biashara akarudi kwake. Hmm? Ndio nakwambia men, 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 men. Atakukosea and then atakuja kubembeleza, atakuahidi kila kitu, atakuahidi the whole world. Then ukisharudi pale kila kitu yako ulikuwa umeanza umewacha. After few months tena uko out. Uko out. Hmm? Yo guys, mi hata sijui by the way niseme nini. Sijui niseme nini by the way. Sijui niseme, but sometimes nimesikia hata yani imefika to a point mali Richie zile vitu zina happen saa hii. Yani saa hii Richie ninasikia akisema ati unajua nimekuwa nikiona vitu zinaendelea, watu wakikosana kidogo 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 wanauana wanamalizana and all that. Hmm? So watu wako like yo, ikifikia hapo mtu anafikiria vitu kama hizo, heri kila mtu wa walk away by the way, heri kila mtu ana njia zake. But mi nasemanga saa ingine better ku break up, better divorce, better to divorce mtu na u move on, mu break up na u move on kuliko ifike mahali kwenye utachukua kisu umalize mtoto wa mtu. Hmm? Hakuna haja by the way, hakuna haja. Na siku hizi sijui watu wamegeuka, watu wamekuwa wanyama siku hizi, hakuna huruma like.
Watu wako so inhuman that ati mtu akikosea huwezi bear the, sijui niseme nini, huwezi vumilia ile uchungu wa kuachwa. Hmm? Unamwangalia hivi unaona ameanza kuglow jua yuko kwako, unaona sahi anabadilisha nguo leo kesho, eh? Nguo anabadilisha kubadilisha, hairstyle anaweka hata mwezi ishi, nails anaweka, makeup anaweka, una feel like huwezi vumilia hiyo. Ati lazima umalize. Hiyo haiwezi saidia watu wangu, hiyo haiwezi saidia. Kwanza the moment umemaliza mtu ndio sasa mashida zinakufuatanga. Unadhani utamaliza mtoto wa mtu ile damu ikuachilie? Utakuwa na peace kitu ya kwanza, and another thing utakuwa arrested na utaozea jela by the way. Na hata kama utaozea jela, utawekwa jela na utapoteza your years. Tuseme uende ukae pale for like 5 years. Umepoteza hiyo miaka 5 ungekuwa faa, hiyo miaka 5 ungekuwa ufanya kitu, hiyo miaka 5 ungekuwa like kama ni familia, umepata familia yako, eh? Umepata watoto wawili watatu ama wanne wale wa kuzaa pepa pepa pepa. So sio kitu ya mchezo guys, si kitu ya mchezo. Mimi hata kitu naweza ambia watu, kama itafika mahali ndio unafeel umechoka, Wewe toka tu. Kama ni mwanaume inafika mahali unafeel hata wewe umechoka, toka tu, jitoe. Amekuacha, yes, amekuacha. Usifeel vibaya, usianze kufikiria vile utamtoa kwa hii dunia. Because niliwaambia kitu moja, choices have consequences. Sasa ni utaoa mtoto wa mtu and then utakuwa hivi sawa. Angalieni saa hizi zile makesi ziko. Angalieni kesi ya Sharon Otieno. Hiyo ni kesi ilichukua miaka na mikaka na mikaka. But see what happened? Kesi ya Ojwang. Watu walijaribu kuficha evidence, but what happened? A year later, ukweli kwa kuja ukajulikana. Ukweli kwa kuja ukajulikana. Nawaambia damu ya mtu iwezi rest. So ndoa ikikushinda, we toka. We toka. Mimi siwezi shinda nikia advice mtu atavumilia, anaweza badilika. People change because they want to change. And people don't change because you want them to change, by the way. Acha niwaambie hivyo. Mtu hawezi change kama yeye mwenyewe hajaamua change. Na mtu hawezi change ati juu wewe mwenyewe unataka change ati ata change juu fulani anataka ni change nita change. No. No, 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 no. Unless wao wenyewe wanataka kuchange. Unless wanataka wa change. Yes. So guys, yeah, ndoa. Marriage works. Yeah, ina work. Mimi siwezi sema ati marriage is a scam, ati marriage does not work and all that. Marriage works. Ina work. Niliona pia watu wanawekelea online ati oh, mambo ya kila kitu mkifanya kwa mtandao. Guys, kuna watu wako kwa mtandao na bado yao ina work. Angalia akina Bahati, angalia pia hiyo ya wa Jesus, ya kina Kioko kwanza very young na ina work. So online hakuna kitu na online ni vile nyinyi wenyewe mtaishi, vile nyinyi wenyewe mtaishi, mkuwe mko offline, mkuwe mko online, kama ni ya kuwork itawork. Na hiyo ni kitu mnapaswa kuwa nayo hapa. Hata kuna wenye wako huko offline hawajai kuja kwa kamera, but marriage yao iko na mashida chungu mzima, kila siku vita hapa na pale. So guys, marriage works. Underline hiyo. Mwache kuwa na makasiriko ama mwache kuja huku mkisema oh, marriage is a scam na kuna wenye kama kwako haikuwork, kuna kwa mwenye itawork. Na kama kwako imework, kuna kwa mtu mwingine itawork. Yes. So watu wangu jamani, so let me know what you think pale chini kwa comment section. At least advice moja kwa Richie, advice moja kwa Rena. What unaona wafanya aje? Because imefikia hapo mahali imefikia. So guys, tupatane kwa the next video and make sure you subscribe. Bye bye.